Tumalizie kipengele hiki cha salamu kutoka kwa waheshimiwa wabunge kwa kumkaribisha Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mwenyekiti wa wabunge wa mkoa wa Tabora. Mama Sitta oye! Asante sana kwa kumkaribisha vizuri Mama Margaret Simwanza Sitta.
Tabora oye! Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, meza kuu, viongozi wote mliopo, wananchi wote, Tabora oye! Itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, naomba mimi niigawe mazungumzo yangu katika maeneo mawili. Kwa kifupi sana nitoe salamu za kimkoa, kwa sababu mimi wenzangu walinipa heshima kuwa mwenyekiti wa wabunge wa mkoa wa Tabora, alafu nimalizie na swala la Urambo. Asante sana. Kwanza, kwa niaba ya wenzangu wabunge wa mkoa wa Tabora, bado tunaendelea kukaribisha. Karibu sana mama. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa heshima ya kuja mkoani kwetu. Karibu sana. Lakini tunaamini utakuja tena kwa sababu bado hujafika kwenye baadhi ya wilaya kutokana na kazi nyingi ulizonazo. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa mimi ni mwenyekiti, naomba nichukue nafasi hii kumwombea radhi mbunge mwenzetu Jacqueline Kainja ambaye ana matatizo ya afya. Ama sivyo tungekuwa wote hapa 15, lakini tuko 14 kwa sababu mwenzetu ana changamoto ya afya. Mheshimiwa, kwa niaba pia ya waheshimiwa wabunge wenzangu, nilikuwa naomba nikuletee ombi moja ambalo tuliahidiwa na Mheshimiwa Rais Kikwete mwaka 2005. Wakati wa uchaguzi aliahidi kwamba Tabora itapewa chuo kikuu. Kwa hiyo tunaomba sana Mheshimiwa, kama unavyofahamu Tabora imekuwa ni kitovu cha elimu kutokana na shule zake Tabora Boys, Tabora Girls na Milambo, lakini hatuna chuo kikuu. Tunaomba sana hili swala lichukuliwe na sisi kama mkoa tupate chuo kikuu. Lakini pia Mheshimiwa, kwa kuhusu tumbaku kiujumla kwa mkoa wetu sisi, pamoja na changamoto zingine ambazo tutazungumzia, hatuna kiwanda hapa Tabora. Tukiwa na kiwanda kwanza, vijana wetu watapata kazi, lakini pia tutaokoa tumbaku yetu ambayo huwa inapungua uzito inapopelekwa Morogoro. Tunaomba kiwanda cha tumbaku kijengwe Tabora ili kunusuru tumbaku yetu, lakini pia kupata ajira kwa ajili ya vijana wetu. Tabora oye! Tukirudi kwa upande wa Urambo, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kweli umetufanyia mengi, lakini kwa sababu ya muda nitashindwa kusema yote. Umefanya mambo mengi, umetupa bilioni 1 milioni 160 kwa ajili ya shule za sekondari, tukapata vyumba 58, ukatupa milioni 440 kwa ajili ya shule shikizi 22. Umetusaidia mengi mama, umetupa milioni 300 kwa ajili ya chumba cha dharura cha afya. Mambo mengi umetufanyia, lakini kwa sababu ya muda nasema tu asante sana kwa niaba ya wananchi wa Urambo. Asante sana Mama Samia oye! Sasa tuje kwenye changamoto Mheshimiwa. Changamoto tunazo, na ya kwanza ambayo huwa inarudia kila wakati ni swala la maji. Kitu kimoja tu ambacho kinanipa matumaini, wewe mwenyewe una nia ya kutua kina mama ndoo, lakini umepata pia mtendaji mzuri, Mheshimiwa Waziri wa Maji anafanya kazi kubwa sana. Mimi naamini swala la maji mtatusaidia, kwa sababu kilio chetu cha kwanza ni maji. Hatuna maji kutokana na miamba tulionayo, hata fedha tunazopewa serikalini huwa zinarudi. Tunaamini jawabu litapatikana kutokana na mradi wa Lake Victoria. Tukiamini tutakuwa katika maeneo ya kwanza tutakayopata maji, kwa sababu tayari Tabora kuna maji. Maji oye! La pili Mheshimiwa, ni swala la umeme. Katika changamoto tunazozipata ni umeme Mheshimiwa. Umeme unakatika sana Urambo, lakini najua kabisa waziri wa nishati anajua. Kwa kweli kama kuna adhabu moja hapo ambayo tunapitia ni swala la kukatika kwa umeme, lakini naamini serikali yako na Mheshimiwa waziri wa nishati atatupa jawabu.
ili hasa kituo chetu cha kupozea umeme ambacho kilianza tangu Julai mwaka 2019 kimesimama, lakini naamini ujio wako na uchapakazi wa waziri husika kitendawili cha umeme kitapatikana jawabu lake. La lingine Mheshimiwa, changamoto kama alivyoongea Mheshimiwa mwenyekiti jana, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM, ni swala la mizinga. Sisi hapa tunategemea sana bidhaa ya asali na iko katika msitu wa Ugala, hifadhi ya Ugala. Mheshimiwa, sisi tunaheshimu sana hifadhi, tunaishukuru sana serikali kwa kutupa hifadhi, lakini ombi kwa niaba ya wananchi wa Urambo ni kwamba wapewe kaeneo kadogo ili angalau waweze kuweka mizinga yao, kwa sababu walishazoea wanaishi kwa kuuza asali. Lakini wakati huo kuna wenye mifugo yao, kutokana na ongezeko la watu, tunaomba utumegee kidogo kadri utakavyoona inafaa. Lingine Mheshimiwa, kama alivyosema pia mwenyekiti wetu wa CCM, ni swala la tumbaku. Najua Mheshimiwa umeshatoa matamko mengi ya kutupa matumaini, lakini naomba nitaje tu kwa kifupi. Tumbaku bado ni changamoto kwa upande wa masoko, kutokulipwa kwa wakati. Mpaka sasa hivi Mheshimiwa, simu yangu imejaa majina ya wakulima ambao wanalia hawajalipwa malipo yao. Kwa hiyo tunaomba sana Mheshimiwa utusaidie kwa swala hili.
Mwenyekiti, tunaomba ukamilisha.
Na mwisho Mheshimiwa, siwezi kutoka hapa bila kushukuru kwa tamko lako ulilosema watoto wa kike waliopata changamoto warudi shule.
Asante.
Mheshimiwa, asante sana. Asante. Mama Samia oye! Mama Samia oye!
Oye! Oye!
Lakini tusikie alituambia pia na sisi tuchukue nafasi ya kuongea na watoto wetu wa kike na wa kiume wasome kwa bidii, mshika mawili moja uponyoka. Asante Mheshimiwa kwa agizo lako lile. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Rais oye!
Asante. Asante sana. Naomba tuwapigie makofi mengi mengi ya kutosha waheshimiwa wabunge wote wa mkoa wa Tabora. Makofi kwa waheshimiwa wabunge oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ni zamu ya salamu kutoka Chama cha Mapinduzi. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, naomba